Mwaka mpya unapoanza ni rahisi kuingia mtego wa kuweka malengo mengi ya kutimiza ndani ya mwaka mmoja. Unajikuta ndani ya mwaka unataka upunguze kilo 10 za uzito. Mwaka huo huo uanze kwenda gym na kuwa mtu wa mazoezi. Ndani ya mwaka huo huo pia ununue gari, ununue kiwanja na pia ujenge nyumba ya kuishi. Ikiwezekana mwaka huo huo upate mwenza na ndoa ifungwe. Kisha mwishoni upate na mtoto kabisa. Utaona ni rahisi sana kuishia njiani na aina hii ya upangaji malengo. Mwaka huu mpya jaribu kuwa wa tofauti. Weka lengo moja utakalolipambania kuanzia Januari hadi Disemba. Sababu ya kuambia hivi ni kuwa maendeleo ya kweli hauwezi kuyaharakisha. Mara nyingi huja kama mchakato. Mchakato wa kukamilisha kitu kimoja kimoja kwa mpangilio. Kwa hiyo mwaka huu mpya, chagua nini unataka zaidi. Je, unataka kujenga nyumba? Je, unataka kununua gari? Je, unataka kukomaa kujifunza kuweka akiba? Je, unataka ufungue biashara? Je, unatafuta mwenza? Kiufupi ni kuchagua tu kitu kimoja. Yaani kitu kimoja tu ambacho utakifanyia kazi mwaka huu. Nitakapofika Disemba utajipima nacho kama mafanikio uliokamilisha mwaka huu. Wala usiwe na haraka. Utashangaa namna mambo yako yatakavyokunyokea pindi utakapofanya maamuzi haya. Maana njia ya haraka kupata mafanikio ya kweli ni kwa kwenda polepole. Weka lengo lako kubwa moja na pambana nalo hilo hilo tu kulitekeleza na uone matokeo yake. Asante na kutakia heri ya mwaka mpya na msimu mwema wa sherehe.